Leo tuangalie introduction to computer system. Watu wengi wamekuwa wakinipigia simu kuniomba nitoe video kuhusiana na darasa hili ili iweze kuwasaidia katika masomo yao, kwa sababu wengi wao walikuwa ni wanafunzi na wanataka ufafanuzi wa ndani kabisa kuhusiana na kompyuta pamoja na teknolojia zinazopatikana ndani ya kompyuta. Kwa hiyo darasa hili basi litawafaa na tutazungumzia mambo mbalimbali yanayohusu technology, networking, security, yale ambayo ni ya msingi sana ambayo yanaweza yakamfaa mwanafunzi yoyote ambaye anasoma introduction to computer na mambo mengine. Kwa hiyo naomba tuwe wote mpaka mwisho wa video hii. Tutaangalia kompyuta inatumika sehemu gani, matumizi ya kompyuta, faida na hasara zake pia, lakini objective ya video hii, of course hizi ni notes ambazo ni za academics somewhere nimezichukua. Zilikuwa zinatumika pia na wanafunzi, of course ni wa mwaka wa kwanza kitu kama hicho. Walikuwa wanatumia hizi notes. Kwa hiyo nimeamua nizitumie notes hizi kwa sababu ni notes ambazo zimeandaliwa katika mtaala ambao ni wa academics. Kwa hiyo tutaangalia introduction to IT, aina za kompyuta, maana ya kompyuta, hardware, software, storage devices, systems mbalimbali, information system mbalimbali, information networks, na mambo mengine mengi sana, copyright na mambo mengine, virus, data protection na vitu vingine ambavyo vinahusiana na matumizi ya kompyuta. So kompyuta ni nini? Definition za kompyuta zipo nyingi sana na kila mmoja ana define kompyuta kwa namna anavyojua. Of course ni sawa na definition nyingi, lakini katika definition ya kompyuta hutakii kuepuka mambo kama matatu hivi. Kwanza kabisa, computer is an electronic machine. Ni mashine ambayo inatumia umeme. Of course hata kama ni laptop inatumia umeme, utaichaji, utaitumia, so inatumia umeme. A computer has electronic properties. Properties ni kama inavyojulikana, properties ni vitu vingi vingi vinavyounda jambo moja. Kwa hiyo zile components za kwenye computer of course zinataka umeme, kama vile hard disk, kama vile RAM. RAM ili iweze kufanya kazi inahitajia kiwango fulani cha umeme ili iweze kutunza data. Processor na yenyewe ili iweze kufanya execution inahitajia kiwango fulani cha umeme, na hard disk drive ili iweze kuzungusha ile mota, kwa sababu kwenye hard disk kuna mota kwa hizi hard disk za kizamani, basi na yenyewe inahitajia kiwango fulani cha umeme. Kuna power supply ile ambayo ina supply umeme kwenye kompyuta, na yenyewe inahitajia umeme. Kuna monitor, monitor pia inahitajia umeme. So hizi zote ni computer properties au components. Kwa hiyo computer has electronic property, kwamba zile properties zake zote ni za kiumeme. That's why computer ina accept, ina process, ina store na ku provide output. Computer ina accept manake ni kwamba chochote utachokifanya kwenye kompyuta, mfano una type kwenye keyboard, manake hiyo ni input unaingiza kwenye kompyuta kwa kutumia input device ambayo ni keyboard. Mfano unataka uongee kwa kutumia mic, utachomeka hiyo input device mic kwenye kompyuta, utaongea. Kwa hiyo hizo zote zinakuwa kama ni input, kompyuta inazi accept, inazipokea. So kuna input devices na output devices, japo hatujafika huko, lakini input device ni zile devices zote ambazo zina feed data kwenye kompyuta, ndo maana yake. Kama vile yani chochote ambacho kikifanya lakini kompyuta ikawa imeingiza some input, kama vile keyboard, kama vile mouse, hata monitor ambayo ni touch, ukiibonyeza maana yake una feed data kwenye kompyuta. Kwa zote hizo ni input kwa kompyuta, inazi accept then inazi process, lakini kabla ya kuprocess kwanza inazi store, imeenda kinyume nyume, inazi store hizo input zako kwenye RAM. Kwa ukiandika kwenye keyboard, kama upo kwenye Microsoft Word unaandika kwenye Microsoft Word, hizo ni input. Ukiziandika kompyuta inazi accept kwanza, inazipokea, kisha inazihifadhi katika RAM, na kwenye RAM zinahifadhiwa pale hizo input zako zote, kama una type kwenye keyboard, kama una scan document, au kama umechomeka mic unataka uongee, au umechomeka modem, zote hizo tunaita ni input. Kwa hiyo kompyuta inazi accept kisha inazistore katika RAM. Kwa nini inazistore katika RAM?
ili kuja kuwa accessed na processor, sababu processor inatoa instructions kwenye RAM. Kwa RAM itazihifadhi hizo programs ulizo, of course zinaitwa ni programs. Chochote utachokichomeka kwenye kompyuta kinakuja kuwa converted kuwa kwenye nini? Kwenye process. Inaanza kuwa program, baadaye inafuata kuwa process. Kisha processor inakuja kuzi execute hizo process kwa some criteria. So computer hiyo ita store kisha itakuja kuziprocess. Kuziprocess maana yake ni kwamba sasa processor itakuja kuchukua sasa hizo ulizo input zako ambazo zipo kwenye RAM, itakuja kuzichukua na kuzifanyia execution kwa criteria mbalimbali ambazo ni algorithms. Kuna algorithms zinazotumika ili kuweza kuchukua input kutoka katika RAM kupeleka katika processor. Zipo algorithms zinatumika. So zile input zako ambazo zimehifadhiwa katika RAM haziendi kwenye processor kienyeji, yani hazijipeleki zenyewe, hapana, bali zinapelekwa na utaratibu maalum. Utaratibu huo ndio unaitwa CPU scheduling. Of course ni mambo ambayo ya ki computer science zaidi, hatutaki kuyazungumzia, lakini concept ni kwamba computer ina accept, ina store. Kwa accept manake zile input unazozifanya, unaandika kwenye keyboard, unataka kuchomeka printer uweze kuskani. Kuskani manake unaingiza input kwenye kompyuta ndio kuskani, au unataka uchomeke mic, utake kuongea, chochote ambacho una feed data kwenye kompyuta, kompyuta itazi accept, kisha itazistore hizo input zako kwenye RAM temporary. Kwa unaweza kusema inazistore hizo input au process, hizo process yazinstore katika RAM. Alafu processor inakuja kuchukua hizo instructions ambazo zimehifadhiwa katika RAM kwa ajili ya execution, lakini haizichukui kienyeji, isipokuwa zinapelekwa kwa utaratibu maalum. Huo utaratibu ndio tunaita CPU scheduling. Kama unaweza ukaandika hapo, ndio CPU scheduling kwa kutumia algorithms mbalimbali. Kisha processor ikishafanya execution inaleta output ya kile kilichofanywa execution. Ndio unaona umeandika kwenye keyboard herufi A, A inaonekana kwenye monitor na nini. Kama unaongea kwenye mic unaona sauti inatoka kupitia output devices. Kwa hiyo ina provide output kwa kupitia output devices. Output devices ni kama vile monitor yenyewe, chochote ambacho kimeshakuwa processed kwenye kompyuta kikatoka nje kama output, niyo inaitwa ni output. Output devices zinatoa hizo output kama vile speaker, unasikia sauti ulichokuwa unaongea, kama vile monitor, unaona kile ambacho ulichokuwa una type, na output devices nyingine. Zipo output devices nyingi. A computer performs task automatically. Kwa computer, bado tupo kwenye definition ya computer kwamba computer yenyewe inafanya task automatically. Task gani? Ni zile programs ambazo umezifungua. Kwa mfano kwenye kompyuta unaweza ukafungua programs nyingi sana. Umefungua VLC Media Player, umefungua game, umefungua browser kama ni Mozilla Firefox, umefungua Microsoft Word. Hizo zote tunaziita nini? Ni programs. Unavyozifungua hizi programs zinaenda katika RAM zote, zinaenda katika RAM, zinakaa pale, zinasubiri kuingia katika processor kwa ajili ya kufanyiwa execution. Processor itachukua sasa hizo programs ulizofungua wewe ambazo zipo kwenye RAM kwa wakati huo sasa, zipo kwenye RAM, itazichukua hizo programs kwa utaratibu maalum tuliozungumzia. Utaratibu huo ndio unaitwa CPU scheduling. Kwa hiyo haya mambo ni mambo ambayo kompyuta inafanya yenyewe. Hizo programs zitaingia katika processor, zitafanyiwa execution. Execution ikishaisha, program itaondolewa katika processor. Processor ishamaliza execution tayari. Itakuja program nyingine itatoka katika RAM, itaenda katika processor, itafanyiwa execution, ikishamaliza itaondolewa. Itaondolewa kwenye nini? Kwenye processor. Itakuja program nyingine mpaka zitafanyeje? Program zile zilizopo kwenye RAM ambazo umezifungua mpaka zitaisha. Kwa hicho kitendo kinafanyika automatical. Nini ambacho kinafanya automatical? Ni algorithms. Algorithms ndio zinazofanya kazi ya kutoa programs ambazo umezifungua kutoka katika RAM kwenda kwenye processor. Zipo algorithms ambazo of course sitaki kuingia huko sababu ni masuala ya computer science. Kwa Hapo tu concept hiyo inatosha kuelewa kwamba computer performs task automatically. Vipi? Kwamba kuna utaratibu maalum wa kuzifanyia scheduling programs ulizozifungua kutoka katika RAM kwenda katika processor. Utaratibu huo unaitwa CPU scheduling kwa kutumia algorithms. Kitendo hicho kinafanyika automatically. So just is a performs task automatically. A computer is intended to give out useful outcomes. Of course, kile ambacho nataka nikifanya kwenye kompyuta, labda naingia Google, nataka ifunguke Google, na nipo kwenye Microsoft Word naandika report, nataka niandike report ile report yangu ikamilike, yani kile ninachokitaka kifanyike, kupata useful outcomes. So kompyuta imekuwa ikitumika sehemu nyingi. Wapi kompyuta inatumika? Kompyuta inatumika kwenye mabenki, kwenye ATMs, kwenye kuprint report, kwenye kusave taarifa na sehemu nyingi nadhani wewe mwenyewe unazijua. Kompyuta inatumika viwandani, kwenye industry. Kompyuta imekuwa ikitumika kutoa decision pia kwenye sehemu ambazo kuna hali ngumu. So kompyuta inatumika katika kuchakata geographic data. Geographic data ni data zinazohusu location fulani, kujua object fulani ipo wapi katika uso wa ardhi. Kompyuta inakuwa inatumika kuchakata geospatial au geographic data. Kompyuta inatumika sehemu nyingi sana kwenye marine navigation, inatumika pia kwenye utafiti wa masuala ya ardhi, kwenye utafiti wa majini. Kompyuta inatumika kuweza kufanyaje? Kazi kubwa inayofanyika pale kompyuta ni kuchakata data zinazohusu eneo fulani. Inatumika kwenye mambo ya forecasting of course, na sehemu nyingi sana, ni kila sehemu sasa hivi kompyuta inakuwa inatumika pia. So unaweza ukaziandika sehemu ambazo kompyuta inatumika. So what is computer? So kupitia ule ufafanuzi ambao tumeuangalia pale nyuma, sasa upo kwenye position nzuri kabisa ya kuidefine what is computer. Diagram for the computer system. Hii ni diagram inaonyesha computer hardwares. So kuna speaker, kuna system unit, kuna screen hapo, kuna monitor, kuna keyboard, microphone. So hizi ni just kuna baadhi ni peripheral devices hapa. Kuna baadhi ni peripheral devices, alafu kuna nyingine ni complete system. Speaker ni peripheral device, sorry. Keyboard ni peripheral device. Mouse ni peripheral device. Ni device yote ambayo ina add functionality, ina extend matumizi ya kompyuta. Na hata kama isipokuwepo hiyo peripheral device, kompyuta inaendelea kufanya kazi. Kwa mfano kwenye kompyuta kusipokuwepo na mouse, unaweza kutumia keyboard kuweza kunavigate kwenye screen. Kwa hata isipokuwepo speaker, of course kompyuta itaendelea kufanya kazi. Isipokuwepo mic itaendelea kufanya kazi. Kwa chochote ambacho nahisi hata kama kisipokuwepo kompyuta itafanya kazi, hiyo inaitwa ni peripheral device. Printer isipokuwepo kompyuta itafanya kazi kama kawaida. Lakini tunapozungumzia computer component, computer component ni kwamba isipokuwepo kompyuta haifanyi kazi, kama vile RAM, processor, power supply, kuna kadi mbalimbali, graphics card hizo, kuna adapter card ndizo graphics card, lakini pia kuna chip mbalimbali kama vile processor slot, kuna RAM slots na vitu vingine, kuna CMOS battery, kuna ROM, read only memory. Hizi zinaitwa ni components, haziitwi peripheral. So tofauti kati ya peripheral device na computer component ni kwamba peripheral device hata isipokuwepo kompyuta itaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo fikiria ni vitu gani ambavyo visipokuwepo kompyuta itaendelea kuoperate. Hizo ndo peripherals. Headphone ni peripheral, eh. Lakini component isipokuwepo kompyuta itakuwa na itapungukiwa kwenye utendaji kazi wake, itapungukiwa kiasi fulani. Na hizi mara nyingi zinakuwa ni zile components za ndani ya kompyuta yenyewe, zile components. So important concept ya kuunderstand about computer katika kozi hii ni kwa software, hardware, information technology, the server computer and the client computer. So hardware ni physical component ambayo weza ishika, weza iona hardware.
Lakini ukisema hardware tu peke yake inakuwa, kwa sababu hata vifaa vya ujenzi na venyewe ni hardware zile. Sasa lazima uwe specific ni hardware ipi unazungumzia. So lazima useme computer hardware. So ni physical components ambazo waweza kuzishika kabisa, ambazo zina add functionality kwenye computer ni hardware. Hardware zipo nyingi. Hapa kwenye picha kama unavyoona kuna hizo kamera, kuna hii, of course hii ni kamera, hii ni power supply, kuna hii hapa, kuna hii hapa RAM, kuna hii hapa mouse, kuna hii hapa ni storage device, hii hapa ni kamera, hii hapa ni card, yeah, of course ni card. Kwa hizi zote ni computer hardware, lakini by definition ni physical component of computer ambayo waweza iona, waweza ishiki, ambayo inaweza hadi ika extend usage za computer. Computer software ni software, ni code of course zimeandikwa. Yote software ni, na zipo programming language ambazo zinatumika kuweza kuandika hizi software. Hizi programming language ni high level programming language. Kuna Java, kuna C++, kuna PHP, HTML. Hapo ni translated language, lakini as well as ni instruction tu. Kwa software ni set of instructions. Instructions ambazo zina command computer kuperform task fulani kutegemeana na zile kodi zilizoandikwa mule. Kwa kama computer ni set of instructions, instructions hizo ni kodi na kodi ambazo zina involve series of functions, variables na mambo mengine. So zile functions ndo zinasema computer ikifika eneo hili i behave kwa style hii, behave kwa style hii. Kwa computer inafanya kazi kama inavyoelekezwa na software. Kwa nini? Kwa sababu kwenye software ndio kuna instruction set. Instruction set manake zile instructions zimewekwa katika makundi ya functions. Kila function inafanya task fulani maalum. Kwa hiyo ile unapokuwa umeifungua ile software, unapoi double click ile icon yake, ni kwamba kuna kodi zinakuwa generated, kuna faili linatengenezwa linaitwa X, yani exe, executable file. Then hilo file linaenda kuhifadhiwa katika RAM. Likishahifadhiwa katika RAM, then processor anakuja ku access hilo file ambalo lipo kwenye RAM, hiyo program ambayo ameifungua. Kwa anasoma line by line instruction na anazi execute. So kuna line zitakuwa na global variables, kuna line zitakuwa na function na nini. Lakini yeye anachoangalia ni ile sehemu ambayo ni executable, ni ile sehemu ambayo function ina execute. Kwa hiyo kompyuta inafanya kazi kama inavyoelekezwa na software yenyewe, kwa sababu kwenye software ndiyo kuna kodi ambazo zimegawanywa katika makundi ya functions. Ile function inapokuwa inaanza kufanya kazi ndo executable yenyewe ipo pale. Kwa hiyo software ni set of instructions, kwa sababu instruction ni maelekezo inayo command computer ifanye task fulani. So hizo instructions zenyewe ndo tumesema zinatengenezwa kwa kutumia programming language, high level programming language, au inaweza kuwa ni language nyingine translated. Kwenye programming language kuna high level, kuna low level. Hizo programming language ambazo zinatumia compilation technology. Lakini zipo translation language kama vile HTML, XML ambazo ni languages zinazorun kwenye browser tu za kawaida. Kwa zote hizo tunaziita ni software, kwa sababu software ni set of instruction na HTML na yenyewe ni instruction. Ina command computer display vipi web page as well. So software zimegawanyika katika makundi mawili, kuna application program, kuna system software. So tutazizungumzia hapo mbele, lakini hapa ni utangulizi kwamba mfano hii ni system ambayo yenyewe inaonyesha student information, taarifa za mwanafunzi zimehifadhiwa kwenye information system, na hii ni website, ni information system as well. Na unaona wanafunzi hawa wamehifadhiwa taarifa zao kwenye database na zinakuja kuonekana huko katika web browser. Kwa hii ni application, hata isipokuwepo kompyuta itaendelea kufanya kazi. Lakini hizi za upande wa kushoto, hizi ni system software ambazo zisipokuwepo kompyuta haifanyi kazi. Kwa software zimegawanyika katika sehemu mbili, application software na system software. Application software ni zile software ambazo hata zisipokuwepo kompyuta itafanya kazi, kama vile VLC Media Player, Mozilla Firefox, magemu ambayo umeinstall, hata zisipokuwepo kompyuta ita still kufanya kazi.
Lakini system software isipokuwepo hata kompyuta haiwaki kabisa. Kwa hiyo tukisema system software manake ni zile software ambazo zina enable kompyuta kuoperate. Mfano wa system software ni operating system. Operating system mojawapo ni Microsoft Windows, Windows 7 of course sasa hivi haitumiki, Windows 10 na Windows nyingine, Linux hizo distributions zake, Ubuntu na nyinginezo. Hizo ni operating system ambazo zinasababisha kompyuta ifanye kazi. Concept of information technology IT ni kwamba the information technology manages the technology. Unapozungumzia technology unazungumzia mambo mengi sana. Vipi data itakuwa transferred kutoka kifaa kimoja kwenda kifaa kingine? Kuna mechanism gani itakayowezesha data kuwa imelindwa kipindi inasafirishwa, yani imefanywa encryption. Mimi natuma email kutoka Dodoma kwenda Dar es Salaam, namtumia mtu ambaye yupo Dar es Salaam. Email yangu inatakiwa iwe encryption kipindi inasafirishwa, ili isije ikatokea mtu katikati akaweza kufanyaje kuitrack. Teknolojia gani itatumika hapo? Zipo encryptions mechanisms nyingi sana za kuencrypt data. Hizo zote ndo tunaziita ni technology. Sasa hivi tupo kwenye 5G, tulitokea kwenye one generation. One generation ni generation ya muda mrefu ambapo ilikuwa hairuhusu instant messaging of course. Tukaja kwenye two generation, second generation ambapo tulikuwa tunatumia hizi simu za zamani sana, Motorola hizi na Siemens za muda mrefu sana ambazo zilikuwa haziruhusu multimedia message, kuweza kushare message. Of course second generation ilikuwa inaruhusu multimedia message, sorry. Ilikuwa inaruhusu multimedia message. Multimedia message ni ujumbe wa picha kwenye zile za zamani. Kwa hiyo ilikuwa na uwezo mdogo sana wa kuingia kwenye internet hizo second generation. Kwa hiyo kwenye third generation, at least third generation ikawa inaruhusu asynchronous conversation, kuweza kuchat online, yani kuweza kutuma message pamoja na video, pamoja na kufanya video conferencing. Tukaja kwenye fourth generation mpaka 5. So hizo zote zinaitwa ni technology. Kwa kuna teknolojia nyingi sana zinazohusiana na software pamoja na hardware na mambo mengine. So information technology IT yenyewe inazungumzia vipi information, vipi data inaweza kuwa shared across various computing devices. So ina manage technology na computer infrastructure. Technology ni standard mbalimbali zinazotumika kuhakikisha data communication inafanikiwa. Yapo mashirika ya kimataifa ambayo yenyewe yana standardize technology au yana standardize communication. Ya kwanza ni ISO, wenyewe wana standardize data. Kuna nyingine ni ANSI SPEC, kuna nyingine ni IEEE. Zipo nyingi. Kwa hiyo unaweza kaingia Google kaandika Standard Organizations for Data Communication. Kwa hiyo wenyewe ndio wana manage. So ukiangalia hizi 4G, 1G, 5G sijui na nini, hizi ni just number tu, kwa sababu sema 5 5 ni number, G ni just ni letter. Lakini kinachoangaliwa pale ni ile technology ya vipi data inakuwa shared very fast. Kwa nini kilichotumika pale ni standard ndio iliyotumika. Kwa hiyo ni information technology. So kuna aina mbalimbali sasa za kompyuta. Tutakuja kuziangalia hapa mbele aina za kompyuta kama zinavyoonekana hapa. So aina ya kwanza ya kompyuta ni server computer. So server computer ni kompyuta ambayo ina manage resource. Resource ni of course, tunaposema resource maana yake ni data. Lakini sio manage resource, ina manage knowledge pia. Knowledge. So server inaweza kuwa ni web server, inaweza kuwa ni networking server, inaweza kuwa ni database server, inaweza kuwa ni file server ambayo inaruhusu kushare mafile. Na kila server inafanya taski fulani ambayo ni maalum. Ukisema web server, task yake ni kutunza website mbalimbali. Unaweza kuwa na website 4 kwenye server moja. Ukisema ni network server, yenyewe imetunza vifaa vya network kama vile router, switch as well as intermediary devices. Ukisema hii ni file server, yenyewe imetunza mafaili, mafolder mbalimbali yanayohusu taarifa mbalimbali za taasisi. Ukisema database server, yenyewe inatunza data katika, na mara nyingi zinakuwa ni relational databases, inatunza data katika table mbalimbali. Kwa hiyo kuna database nyingi zipo kwenye server hiyo, Na data zimehifadhiwa katika table. Kwa hiyo hizi ni aina mbalimbali za server: network server, database server, DNS server pia na yenyewe ipo. DNS server ni server ambayo yenyewe inatunza IP addresses mbalimbali ili kuweza kumatch na kile ambacho wewe unakitafuta, kama ni Google, kama ni YouTube. So DNS ita just kumap hiyo google.com ina match na IP address gani. Hiyo ni DNS server. Kuna DHCP server, ni server ambayo inatoa IP address automatic kwa zile devices. Umeona sasa server zilivyokuwa za aina mbalimbali. Sasa hizi server, kila server inakuwa na kanuni au protocols naita. Ukisema hii ni web server, kuna protocols zimekuwa configured pale. Mojawapo ndio hiyo HTTP, ili hiyo server iwe accessible, iweze kulisten HTTP request na iweze kutoa response. Ukisema hii ni DHCP server, kuna protocol imekuwa configured pale, ili hizo kompyuta zipewe IP address, ni lazima kuwe na DHCP protocol imekuwa configured pale. Ukisema hii ni file sharing server au folder, hiyo ni server kwa ajili ya kuhifadhi mafolder na mafaili. Kwa protocol iliyokuwa configured pale ni FTP, file transfer protocol. Bila hivyo haiwezi ika response, haiwezi kipindi mtu ana access file, hawezi, server haitaweza kuresponse. Ukisema hii ni DNS server, protocol ilikuwa configured pale ni DNS protocol ambayo yenyewe itakuwa inasikiliza poti fulani kwa ajili ya kutoa response. Kwa hiyo server zipo za aina kadhaa. Kwa kuna aina kadhaa za kompyuta. Na kompyuta ya kwanza ni dedicated computer kwa ajili ya yenyewe kutunza resources tu, inaitwa ni server computer. Resources gani? Ndo kama hivyo networking, mambo mengine, web na nyingine. Kuna client terminal computers. So hizi ni just a computer ambazo ni terminal, as well as zenyewe mara nyingi zinakuwa hata sometime unaweza kukuta hazina keyboard, hazina mouse, zina display nini kilichokopo kwenye server. Hizo zinakuwa ni client computer. So naona huyu of course zinaendelea hapa. Hapa zilikuwa ni just introduction tu, kuna aina za kompyuta kadhaa, lakini inaendelea hapo mbele. Sasa kupitia kwenye haya ambayo tumeelezana hapo juu, nadhani upo kwenye position nzuri sana ya kufanya hii exercise. Nini maana ya software? Unaweza kujibu vizuri tu. Unaweza kaenda mbele zaidi ukaonyesha na aina zake, tumeshazizungumzia. Nimeshasema kwamba software ni set of instruction ambayo ina direct, ina command computer how to perform task. Na software tumesema zipo za aina mbili, system software na application programs. Tukazungumzia system software tukatoa mifano yake, tukazungumzia application software tukatoa mifano yake. So upo kwenye position ya kwanza ili swali. Nini maana ya hardware? So tumeeleza hardware na toa mifano pia, tumetoa mifano pale. So utajust kujibu hili swali. IT ina maana gani? So utajaribu kutoa ufafanuzi. Tumesema information technology yenyewe ndio ina manage technology kwa kuhakikisha kwamba kuna interoperability between one device and another. Nini ambacho kitasababisha ni standard. Na tukasema yapo mashirika duniani ambayo yana standardize data communication na tukayataja. What does the term IT mean? IT ina maana gani? So uta just differentiate server and client computers. So server tumesema ni nini, aina za servers na protocols zinazotumika mule, na client tumeiona. Define computer. So unapo define computer lazima uonyeshe kitu kinachoitwa accept, stores, process, provide output. Na kila kwenye moja uweze kutoa ufafanuzi. Kwa accept ni maana yake ni nini, na accept nini, na accept vipi? Tumesema kwa accept maana yake ni zile input ambazo unaziingiza. Kisha input zenyewe ni kama vile unapotype kwenye keyboard for example, zile ni input kwa kutumia input devices. Kisha inazistore kwenye RAM, hiyo inakuja kwenye upande wa stores. Kisha zistore katika RAM, maana yake imeinstall instructions pale au imeinstall process kwa ajili ya kuwa accessed na processor. Then process maana yake processor itachukua hizo instructions kwenye RAM na kuzi execute, lakini inapozichukua inazichukua kwa utaratibu maalum. Huu utaratibu unaitwa CPU scheduling. CPU scheduling itakayotumika kutoa instruction kutoka katika RAM kwenda kwenye processor inaitwa a scheduler dispatcher. Scheduler dispatcher itapick program kutoka katika RAM kuipeleka katika processor kwa utaratibu maalum. Huo utaratibu tunaziita ni CPU scheduling algorithms.
Sitaki kwenda huko mbali zaidi, lakini we just elewa namna hiyo. Kwa haya maswali unaweza kuyajibu in detail kwa concept ambazo tumefahamishana. So twende mbele zaidi. Types of computer. Kuna mainframe computer, kuna micro mini, kuna mini computer, kuna super, personal, laptop na palmtop. Unapojaribu kuzionyesha hizi aina za kompyuta, zicategorize katika maeneo yafuatayo: size, processing speed. Hakikisha ya mambo unayozingatia. Aina za kompyuta ni hizi hapa, lakini zenyewe zinatofautiana size, processing speed. Of course hicho kitu unatakiwa ukiandika hata pembeni. Aina za kompyuta zimekuwa classified kutokana na size na processing speed. So tunaanza na mainframe computer. Mainframe computer tunaanza katika upande wa size. Ni kubwa sana, of course inaweza kachukua hata ukubwa wa chumba hivi. Yeah. Kwa yenyewe ina processing speed yake ni very powerful na size yake ni very kubwa, na upande wa gharama ni very expensive as well, na ina memory kubwa, memory yake ni kubwa sana. So hizi ni kompyuta ambazo hadi leo bado zipo somewhere kwenye baadhi ya taasisi wanazitumia kwa ajili ya kuhandle batch of information. Kwa ni very large computer. Kuna mini computer yenyewe size imepungua kidogo. Kwa unaona tunaangalia hizi aina za kompyuta, tunaangalia size na processing speed. Hii sasa imepungua, ni smaller than mainframe computers. Functionality is almost the same, kwa ina process batch of information. Ni very powerful na ni very expensive. Inatumika katika medium scale au enterprise organization. Kwa hiyo imepungua size kidogo. Kuna super computer na yenyewe size imeendelea kupungua zaidi kadri teknolojia inavyoendelea kukua. Kwa gharama yake ni angalau ni unaweza ni affordable tofauti na zile za nyuma tulizoziona. Kwa unakuja kukuta processing speed na yenyewe itapungua, size inapungua na cost inaendelea kupungua zaidi. Hiyo ni super computers. Inatumika katika masuala ya research sababu inakuwa na uwezo wa kuweza kuprocess data na kuzifanyia analysis data. So, that's kama. Kuna personal computer. Personal computer ni kompyuta ambayo of course ni mtu mwenyewe anayo nyumbani. Personal computer inaitwa PC. Of course ni personal computer. PC maanake this is a computer that is small enough, na hapa maanake size imepunguzwa zaidi na cost imepungua zaidi na processing speed imepungua sana. Kwa ndio maana kuta kompyuta za siku hizi na RAM GB 32, GB ngapi, GB 8, nyingi tu, nyingine zinakuwa ni just inakuwa ni dual core nyingine mpaka leo. Kwa yenyewe at least expensive yake ni ndogo sana na ni kwa ajili ya matumizi ya mtu binafsi. Kwa kwenye PC imeendelea kupungua size. Laptop ndo size imeshushwa zaidi, imekuwa na size ndogo sana na portable, unaweza kubeba hata kwenye begi. So hii na yenyewe ni kompyuta ambayo ni ya mtu binafsi, of course single user na less expensive. Lakini kuja kuangalia tofauti ya hii PC personal computer ambayo hii unaona ni desktop pamoja na hii ni laptop. Utofauti wake ni size, lakini vifaa ni vile vile. Hii keyboard imewekwa nje, hii keyboard ni built in. Hii monitor ni external, hii ni monitor ni ipo hapo hapo. Functionality ni zile zile, kila kinachopungua hapa ni size. Ndio maana nikasema aina za kompyuta unaweza categorize kutokana na size, processing speed, lakini pamoja na cost pia. So inatumika na watu ambao wana move kutoka one place to another, hiyo laptop na masuala mengine. Palmtop computer imepungua sana size kiasi cha kwamba sasa yenyewe unaishika hata mkononi, na mara nyingi inatumika katika kuoffer e-governance services, zile e-governance services kwenye vioks na sehemu nyinginezo. Kwa wapo watu wanatumia mpaka leo kwenye Tigo Pesa, M-Pesa na nini. Ni palmtop. Ni just a computer that's like a palmtop. Inatumika katika mobile business, vile vioksi, zile huduma zinazohamahama mara kwa mara ambazo zipo kwenye magari na nini, na mpaka leo hizi zipo kwenye baadhi ya magari inatumika ni palmtop. So unaweza kashangaa mbona smartphone sioni? Smartphone na yenyewe imbo ni kompyuta ile kwa smartphone, kwa sababu ina handle data, ina process, ina RAM, ina execution zinafanyika kama kawaida. Kwa hiyo unaona mpaka leo sasa zipo kompyuta ambazo size zinaendelea kupungua, zinapungua, zinapungua zaidi na zaidi na zaidi. Hizo ni aina za kompyuta. Kwa hiyo unapozitofautisha hizi unatofautisha kutokana na size na cost.
Na pamoja na processing speed. Kwa hiyo ukija kuangalia kwenye hii Palm, speed imepungua zaidi, unaweza kukuta na 1 GB ya RAM tu hii. So tuzungumzie kuhusu network hii. Network and stand alone computers. Network computer is a connected to other computers. Network ni link, of course. Kuna network zipo. Network mfano nikizungumzia umeme wa TANESCO ni network. Nguzo zinakuwa zimekuwa linked. Umeme mpaka ufike sehemu, manake lazima kuwe na nguzo zimekuwa integrated somewhere. Na nguzo moja ikianguka, umeme unaweza kukatika. Kwa unaona hapo umeme ni link. Ikikatika link, umeme sehemu fulani hauendi. Barabara ni network. Barabara fulani ikijaa maji, kutokea mafuriko kama tulivyoona kuna kipindi cha nyuma ilitokea mafuriko, daraja likasombwa na maji maeneo fulani Morogoro. Manake ukitoka Dar es Salaam Dodoma huwezi kufika. Inabidi upitie njia nyingine, kama utapitia Iringa sijui na wapi. Kwa hiyo ukuta hiyo ni network kwa sababu ni link inayokuwezesha kufika somewhere. Ukizungumzia miundombinu ya maji ni network kwa sababu somewhere bomba likikatika maji yakavuja, kuna sehemu maji hayafiki. Network yake imefeli. Kwa hiyo network ni link kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sasa computer network pia na ipo hivyo hivyo, ikitokea sehemu imekata linki, maana yake kuna sehemu watu hawataingia kwenye internet kwa sababu link imekata au sababu nyinginezo. Lakini tunapozungumzia computer network hatuzungumzii mabomba ya maji, nguzo za umeme, sijui barabara. Hapa tunazungumzia computing devices kama kompyuta yenyewe pamoja na vifaa vinavyounganisha hiyo kompyuta ili iende katika internet. Vifaa hivyo ni intermediary devices kama switch, router, hub na vinginevyo, of course hatuvizungumzii kwa sana, lakini hivyo ni intermediary devices. Kwa network imeconsist computing devices na intermediary devices as well, ambazo zina enable hizo intermediary devices kushare resources. Ili uweze kuingia Google ni lazima uwe connected kwenye internet kupitia line yako hiyo. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake upo wewe una access ya kwa huyu ambaye ni provider, kama ni Tigo au ni Halotel. Kwa wao wana intermediary devices ambazo zina kuroute wewe kwenda kwenye internet. So network maana yake computer network ni lot of devices. Kwa unaweza ukashare resources zinazopatikana katika network as well as zipo kwenye network moja. A standalone computer does not have access to network. Kama una kompyuta ambayo hujai connect kwenye network, hujachomeka modem, hujachomeka ethernet cable, hujafanya nini, maana yake hauna access ya kwenda kwenye internet as well. Kwa networking devices ni devices ambazo zimekuwa linked kwa ajili ya kuaccess resource. Resources zenyewe ni zipi? Ku navigate, ku browse kwenye internet au ku access file fulani kwenye internet. Computer manufacturers ni Dell, Siemens, watengenezaji wa kompyuta wapo wengi, Samsung, lakini wanaotamba sana ni HP na Dell. LG siku hizi naona no longer, na IBM. IBM ni kompyuta za muda mrefu sana. Hii kampuni ilikuwa inatengeneza kompyuta muda mrefu sana, na kompyuta nyingi za IBM za zamani zilikuwa ni huwezi ukareplace kifaa kikifa, sababu zilikuwa integrated pale pale. Kuna Samsung. Samsung ni maarufu kwa kutengeneza zile home appliance kwenye laptop, desktop. Mara nyingi HP na Dell naona ndo sasa hivi wameshikilia soko. Kwa kama ni laptop, laptop za Dell na HP ndo laptop za kutumia. Hizi kampuni nyingine sometimes hata ikipata shida kupata ile component yake inakuwa ni shida kwa mafundi na nini, kutokana na kwamba ni wachache wanaotumia. Sasa ukuta anayetumia kompyuta LG sasa hivi kwa unakuta HP na hiyo, na sana sana ni HP kwa sababu yenyewe ina uwezo mkubwa wa kuhimili mikiki mikiki. Katika exercise hii utaweza kujibu what is mainframe computer, what is personal computer, what is Mac. Sasa hii Mac ni challenge, eh? Unaweza kuitafuta mwenyewe. What is networked computer tumeshazungumzia. And list the following in order of cost. Most expensive first. Mainframe, PC, personal computer na laptop. Utofautishe hizi in terms of cost, na mimi naweza nikaongezea hapo, sio cost, size pia na processing speed. Computer hardwares, of course hardwares tumeshaizungumzia ni physical component, eh? Na hardware inaweza kuwa ni input device, inaweza kuwa ni output device. Lakini nimeongezea hapa na central processing unit, kuna storage device. So hii ni hardwares. Computer system components, Kuna input na output device. Input device tushaizungumzia, ni zile device zote ambazo zina input data kwenye kompyuta. Output device ni zile device zote ambazo zina display au zinatoa kilichofanywa processed kwenye kompyuta. Storage hizi ni naweza kusema vihifadhio vya data kwenye kompyuta kama RAM. RAM ni storage, inahifadhi data temporary. Kuna hard disk drive na yenyewe ni storage. So RAM yenyewe ni storage ambayo ni primary. Kipindi unawasha kompyuta tu tayari operating system software tuliozungumzia pale inahifadhiwa katika RAM kabla hujafungua chochote. Alafu baadaye ukifungua programs zitahifadhiwa katika RAM. Kwa hiyo RAM ni primary storage. Alafu hizi nyingine nyingine hizi kama hard disk, sijui flash na nini, hizi zinakuwa ni secondary storage. So input devices, any machine that feeds data into the computer, of course tushasema ile kama keyboard ina feed data na so kuna mouse, zote unaona zina feed data hizi. Central processing unit. The central processing unit CPU referred to as the brains of a computer. So it contains two basic components: control unit yani CU na arithmetic logic unit ALU. Na mimi naongezea pamoja nyingine inaitwa registers. Kwa utaongezea hiyo tatu registers. So control unit ina instruct the rest of computer system how to follow programs instructions. Arithmetic ina perform both arithmetic and logical operations. A CPU wanasema yenyewe ni brain of the computer kwa sababu execution za programs zinaanzia pale. Kama nilivyozungumzia, processor inatoa instructions kutoka katika RAM na hizo instructions zinapelekwa kwa utaratibu maalum unaitwa CPU scheduling, na kitachopiki program kutoka katika RAM kwenda kwenye processor kinaitwa ni scheduler dispatch. Kwa processor inavyofanya kazi, inafanya kazi kwa staili ya namna hiyo. So the speed of CPU processor is measured in hertz, unit hertz. Kwa hiyo unaweza kukuta kuna gigahertz pale au kuna just, lakini mara nyingi inakuwa ni gigahertz, kizio cha gigahertz CPU. Watengenezaji hasa wa processor ni Intel, wanatengeneza sana sa processor. So output devices, katika processor pa zipo za aina mbili, kuna pin grid, kuna line grid. Kuna processor ambazo ukizishika zina kama vimibamiba. Kama vimibamiba, ile ni pin grid. Kuna nyingine hazina vimibamiba, inaitwa ni line grid. Kwa execution zote zinaanzia hapa kwenye processor. So display the processed information to the user, hiyo ni kazi ya output devices. Tulishaizungumzia of course. Na hii monitor yenyewe ni output device. So monitor zimegawanyika, kuna CRT monitors, yani cathode ray tube. Hizi ni monitor zote za machogo, zile za machogo zile ndio tunaziita ni CRT monitors, ambazo zenyewe ni hatari sana kwa macho. Alafu za siku hizi ni liquid crystal display, LCD monitor. Mara nyingi tunasema ni flat screen hizi. Ambazo zenyewe zinatumia liquid crystal monitor. Kwa zenyewe at least unaweza ukaisogelea hivi, haitakuumiza macho kivile. Kitu kama hicho. Kwa hizo zote ni output device monitor. Lakini siku hizi teknolojia inazidi kukua, monitor hapo hapo inageuka kuwa matumizi ya input na output. Inapo display hiyo ni output. Ikiwa ni touch monitor hiyo ni input, sababu unaweza ukaifanya kama kuwa kama keyboard yako, unaingiza kama smartphone vile. Ilivyo. So printer inaweza gawanyika katika matumizi mawili. Inaweza kawa ina uwezo wa kuskani na ina uwezo wa kuprint. Ikiprint hiyo ni output, ikiskani inaingiza data kwenye kompyuta. Kwa printer inaweza kawa ni input au output. Modem inaweza kawa ni input, inaweza kawa ni output. Inapo receive signals kutoka katika telephone line, inapo receive hiyo tutasema ni input, kwa sababu ina feed signal kwenye kompyuta. Na inapotoa signal kutoka kwenye kompyuta kwenda kuconnect kwa ISP, hiyo itakuwa ni output. So modem is used to translate information transferred through telephone lines. Kwa modem mwenyewe ndio maana unaweka line. So inatumia line modem. The modem stands for modulate and demodulate.
Which changes the signal from digital. So modulate ina maana gani na demodulate ina maana gani? Okay. Modem tunasema ni analogia modem. Kwa nini? Kwa sababu inatumia telephone. Line ya simu ina transmit signals kwa kutumia microwave. Microwave ni naweza kusema mawimbi fulani kama ya redio hivi, mawimbi ya radio frequency. Kwa mfano hizi simu zetu za mikononi zinatumia mawimbi ya redio, yani microwave, na yanaathiriwa mara nyingi sana na majengo marefu na vitu vinginevyo, kwa sababu zile signals zinaweza zikabendi. Kwa hiyo sasa kama modem ni analogy na data ambazo zinakuwa transferred katika mfumo wa digital, digital number. Naweza nikasema kama bandwidth. Bandwidth ni digital. Na computer ina understand only digital. Only binary ndio ina understand. I understand analogia. I understand microwave. Kwa zile signal ambazo zinatumwa kwenye telephone line, kwenye ile minara na nini, zile zinakuwa ni microwave. Kwa modem inafanya kazi ya kuconvert hizo radio frequency au microwave kuwa katika hali ambayo ni digital. Kwa kompyuta yako inaweza ka understand hizo signal, hizo data, hizo bandwidth inaweza kazi understand. Hicho kitendo tunasema imemodulate signal kutoka katika analog kuwa katika digital. By then inahitajika mawasiliano kati ya line yako ya simu pamoja na mnara ambao upo karibu pale. Kwa sababu signal zinatoka kwenye kompyuta zinakuwa katika hali ambayo kwamba ni digital na zinatakiwa ziwe transferred katika telephone line ambayo ni microwave. Kwa demodulate inaziconvert signal kutoka katika digital kwenda kwenye analog 1. Hicho kitendo tunakiita ni modem. Modulation, demodulation. Kwa kifupi unaweza kusema ni modem. So modulation refer to the changing digital signal to analog 1. Demodulation will refer to change analog signal, demodulation, analog signal to digital. So samahani nimeenda kinyume kidogo. Demodulation ina change analog to digital, demodulation na modulation. So utageuza. So just nimeenda kinyume nyume, samahani. How modem functions, of course ndio hivyo tulivyoelezea. Hapa kuna modem kama unavyoona hii hapa. Hapa tuna kompyuta. So modem hii hapa kama unavyoiona, na tuna assume kwamba modem hii imekuwa connected somewhere hapa. So hii ni kompyuta. So data zinaingia katika kompyuta hali ya kwamba data hizi zimeshafanywa conversion tayari, zipo katika hali ambayo kwamba ni digital. Hii hapa. Mfano mwingine ni huu ambao unaweza kueleweka. Hii ni modem, hii ni telephone line, tunasema tu minara ya simu. Huyu ni provider kama ni Halotel au Tigo. Kwa hiyo atajust kupush data hapa kwenye hii minara yake na nini, then wewe utaweza kureceive signal kupitia nini? Kupitia modem. So kuna baadhi ya modem zinatumia line, kuna nyingine zina line za simu, nyingine zinatumia cable kabisa. Kama cable kabisa. Kwa kompyuta yako itaweza kupokea signal ambazo zimekuwa translated hapo kwenye hiyo modem. So modem inaweza kuwa ni both input au output devices kama tulivyozungumzia. So kuna analog and digital transmission. So tuishie hapa kwenye video ambayo ni sehemu ya pili, tutakuja kuendelea na eneo hili. Unaona analog inavyoonekana na digital inaonekana, lakini tunachotaka tuzungumzie hapa ni kuhusiana na data, sababu data zina kizio chake na naziita ni SI unit of data. So tunakuja kuona hapa jinsi data inavyoonekana kwenye digital na inavyoonekana katika analog. So tutakuja kuangalia kwenye video inayofuata. So kwenye video inayofuata tutapitia storage devices, hizi hapo storage devices aina zake. Tutakuja kuangalia types of memory, computer memory. Tutakuja kuangalia RAM na ROM. Tutakuja kuangalia measuring computer storage capacity, yani SI units. Unaona hizi tutakuja kuziona. Kisha utakuja kuifanya hii exercise